La kiuchaguzi ndio linamuondoa mtu kwenye kinyang'anyiro, sio dosari. Kuna vidosari vya kijinga sana ambavyo vingine vimetengenezwa kabisa. Sasa mimi nimekuwa nauliza watu hivi, na maana wenye akili mpaka safari hii yani huaga ni wagombea wa CCM tu na wameanza tu miaka hii. Hebu tujiulize, yani kwamba siku hizi wenye akili ni CCM, wakati kwa sababu huwezi ukaniambia hukemei ili jambo. Chama kizima kinainguliwa wagombea, sio eneo fulani, ni maeneo yote. Ukienda kwa mfano mkoa wa Katavi, nenda huko mkoa mzima, ofisi zimefungwa, watu wetu wameenguliwa, watu wasimamizi hawapo maofisini. Niwaambieni tu swala moja ambalo kwa ujumla wake kama chama, maazimio ambayo sisi kama chama baada ya kukaa Dodoma kwa ujumla wake tumeazimia. Azimio kubwa la kwanza ambalo na tunawaomba wananchi, kwa sababu wanajua thamani ya maisha yao, wanajua thamani ya hadhi walionayo. La kwanza, viongozi wote wa chama cha Chadema ambao waligombea asilimia hiyo yote 82 kwa kanda ya magharibi kujitoa kwenye uchaguzi. La pili, wananchi wote na wapenda haki ambao wanaamini misingi ya thamani ya maisha yao kwa ujumla wake, tunawaomba na tunawataka kutoa ushirikiano wowote na watu watakao kwenda kuteuliwa kwenye uchaguzi kama utaendelea kufanyika tarehe 24 mwezi wa 11. Kuto kushiriki kwa namna moja au nyingine, na hata kama watathibitisha kuwateua, kumuinua mtu ambaye hajapigiwa kura na kusema kwamba wewe ndio mwenyekiti wa eneo hili, ushirikiano nao usiwepo. Tunaunga mkono msimamo huo. Swala lingine haitoshi, na ni ushauri wa wazi tu. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, sasa kama mtu atakataje kwenda kutangazwa hivi hivi, kiongozi hata kama anajua chama chake ni kibabe, mwenye akili timamu, yani wewe unakwenda kuapishwa huko peke yako, utaongoza? Si utajikatalia? Kwa sababu ili uwe kiongozi unayeheshimika mbele za watu, unapata legitimacy kwamba mimi ndio mwenyekiti, mimi ndio mheshimiwa mwenyekiti bwana. Na jamani, tukasome katiba ya nchi yetu. Waheshimiwa mahakamani wanapatikana kwenye vikao vya uchaguzi viwili tu, mkutano mkuu wa serikali za mitaa ambapo nawapata mwenyekiti wa mtaa, kijiji, kitongoji. Kwenye katiba wanatambulika ni waheshimiwa. Mimi hapa ni kiongozi wa kisiasa, sina haja kuitwa mheshimiwa, kwa sababu hata katiba ya nchi, hata hiyo, hata mahakama haijui hilo. Lakini nenda kwa diwani, nenda kwa mbunge, nenda kwa rais. Hao wanaitwa waheshimiwa kwa sababu wanatambulika, wana katiba ya nchi inawatambua wanapatikanaje. Lakini wenye mamlaka ya mwisho kuhusu mamlaka ya taifa hili ni wananchi. Hawajasema jeshi, hawajasema Kangi Lugola, hawajasema waziri mwenye dhamana, haijasema hivyo katiba ya nchi. Inasema ni wananchi tu. Haijamtamka Kangi Lugola mahali popote. Sasa unapokuja unasema tutadili, tutafanya nini, tutafanya nini? Usitishie watu, wewe kikubwa fanya review makosa ambayo umekuwa umeyafanya. Sasa azimio lingine kwa njia moja ambalo tumeliona ni kwamba kama chama, focus yetu kwa sasa ambayo tuliendelea kuifanya toka awali, chama hiki ndugu zangu kinasubiri tu utaratibu mwafaka. Chama hiki kina machinery, kina mfumo kuanzia ngazi ya msingi. Ngazi ya msingi kama ni CCM unazungumzia shina, unazungumzia nyumba 10. Sawa? Kanda ya magharibi huku nadhani mmeona tulikuwa tuna mapikipiki ya kutosha, tuna magari ya kutosha kwa zaidi ya miezi 6. Tumeunda chama kuanzia ngazi ya chini kwa ajili ya kuja kuliongoza taifa hili. Na chama hiki kama wewe unasema kitakufa, utakufa wewe kwa pressure au utakufa kwa staili yako unayojua wewe, kwa sababu utakuwa unajitesa bure. Chama hiki hakifi. Yule anayetegemea chama hiki kitakufa atakufa yeye.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya.
Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.